Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja bado zimezidi kuwa nyingi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa amemposti Kajala Masanja akiwa anavaibika katika mwonekano fulani hivi ambao watu wengi hawajaupenda, mwonekano fulani hivi ambao watu wengi hawajaukubali. Kajala Masanja kuonekana amevaa nguo ambazo zinaonesha chupi iko nje nje na nini, watu kiukweli hawajapenda kabisa hicho kitu. So nadhani tuangalie jamani hapo video ambayo Juma Lokole kaweza kuiposti, alafu tuone maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema, we Kajala Masanja wewe, mtoto mteke mteke, mtoto ni wa moto kweli kweli, mtoto anakata mauno kweli kweli. Comment za waja ni nyingi, ambapo yakaja akasema kwamba hebu huyu ndio awe mama mkwe wako, jifikirie itakuwaje. Yakaja akasema kwamba anajua kujizaririsha na chupi lake la buku kama utumbo. Yakaja akasema huyo chupi akinipa mimi natoa masharti mawili ya kwamba natoa mashati mawili ya mwanangu wa shule. Yakaja akasema kwamba kesho yupo kanisani mtamuona. Kwa sababu kwamba da, ila hii sio poa kabisa. Ili bibi ni mtihani sana. Kwa sababu kwamba mbona kama unamdhalilisha huyu dada Juma Lokole. Kwa sababu kwamba da, aibu kweli kweli, maiti kapata muoshaji. Yakaja akasema sio vizuri, huyu dada ana binti mkubwa na familia na ndugu. Kwa sababu kwamba ndo anachofanya huyo Juma Lokole, sijui hajafunga, sijui kama kafunga, sijui anafunga nini. Na kila siku anaposti mambo ya zambi zambi tu ya kijinga, ya umbea umbea usiokuwa na tija. Do. Kwa hata Juma Lokole pia kuposti hapa naona watu wanamlaumu sana. Kwa sababu kwamba ninachojiuliza, wewe Juma Lokole ni mtoto wa kike, lakini why namba kubwa ya marafiki zako ni wa kike? Eti ninachojiuliza, wewe Juma Lokole ni mtoto wa kike, lakini why namba kubwa ya marafiki zako ni watoto wa kike? Sijui ndo ana maana gani huyu, lakini alikuwa amesema kwamba Juma Lokole ni mtoto wa kiume lakini marafiki zake ni watoto wa kike. Kwa sababu kwamba mbona kama bouncer jamani, kwa sababu kwamba karudi udangani. Akaja akasema ndo maana mvua hazinyeshi walai. Kwa sababu kwamba nilichogundua Juma Lokole anamuuza Kajala Masanja. Akaja akasema mbona hajiheshimu huyu bibi? Kwa sababu kwamba hana jipya kwa wa Makonde used. Yakaja akasema kwamba muombe sana Mwenyezi Mungu usipate mama wa hovyo kama huyo. Yakaja akasema kuna umri ukifika hivi vitu hata ufanye nini hupendezi. Kwa sababu kwamba chupi la kupimia watoto uzito kliniki. Kwa sababu kwamba mambo hayo anatakiwa afanye mwanae, anafanya yeye. Mwingine akaja akasema kwamba muwe mnawakumbushaga na umri wao jamani, pengine wanajisahau. Yakaja akasema aibu naona mimi hayo mawawawa yake sijaelewa. Yakaja akasema jamani nyie, huu ni huzuni kabisa. Mwingine pia akaja akasema ndio maana jeshi aliambiwa na mama yake sio mke wa kuoa huyo, ni wa kuchezea tu, na kama toi mtu mzima hovyo. Okay, kwamba huyo ni mtu huyo ni wa kuchezea tu kama toi, okay. Kwa sababu kwamba rafu linacheza kama chizi mbwa hili. Yaani kila nikiangalia hii video nasikia hasira. Kwa sababu kwamba huyu ndo yule mlokole alioambiwa na bwana jeshi, tulioambiwa na bwana jeshi, au tusubiri mwingine ageuke tuhakikishe. Kwa sababu kwamba mtu mzima wa hovyo huyo, na makalio gani hayo? Amechoka wa hovyo mno. Serikali inashindwa nini kuchukua sheria kwa watu kama hawa ambao hawajiheshimu hata na kuheshimu mwezi mtukufu kama huu. Yaani hata kama ni Mkristo na wenyewe si wana Kwaresima wamefunga, why vitu kama hivi anavyofanya? Mwingine pia akaja akasema yani da, hata haipendezi kabisa. Yani na hilo lichupi lake kubwa la kukunia nazi, mtu mzima hovyo.
Anasema kwamba anafanya mambo ya watoto. Mwingine pia akaja akasema mama mtu mzima anadhalilika jamani, lo huruma nyie. Anasema kwamba kutojitambua huku nako ni shida, Mungu atuhurumie. Kwa sababu kwambira mama huyu naye jamani, na mchupi wake huo limekomaa utafikiri John Cena. Mwingine pia akaja akasema anajiona anatukomesha, kumbe anajizalilisha. Kwa sababu kwamba hivi Juma Lokole usipopostigi hizi huwa unamaanisha hufurahii kabisa eti na waga labda hatukusifii au unatakaga kuwadhalilisha hawa au uone maoni ya wananchi. Maana mimi siamini kama huwa uko proud na hizi video. Hata nimeyapa kwamba hata nimeyapa sauti hayo maneno yako we bosi wangu Kajala Masanja mtoto mteke. Anasema naona hiyo sauti imejaa kejeli walai, pembeni unamcheka na kumtukanisha kwa watu. Mwingine akaja akasema da, umri alionao ni wa kutubu, lakini bado akaikumbatia dunia. Allah ni nusuru na kizazi hiki jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nikifikisha umri kama wa huyu dada nazidisha sana kutubu kama nitakuwa hai insha Allah. Mwingine akaja akasema amekuwa kama bodyguard, amekuwa kama bodyguard. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu dada alikuwa hata hayuko hivi kabisa, haoni drama, huoni drama za hovyo, alikuwa ni mtu mzuri sana, lakini sasa hivi naona kabadilika sana, sijui nini sijui nani pia anamkomoa nani, eti ndo kashiba dini huyo. Mungu nisaidie, msaidie pia mja wako kachizika. Yeye akaja akasema kwamba yani anajikomoa mwenyewe. Katika mastaa waliokuwa wanajiheshimu ni huyu mama, ila sasa hivi ni zero kabisa. Kama anaweza kufanya haya, anamfundisha nini mtoto wake? Kwa sababu kwamba chupi kubwa kweli yani. Yakaja akasema na wowowo lake ni kubwa, si lazima awe na chupi kubwa vile vile jamani, au? Yakaja akasema ndio maana Dar es Salaam mvua imekuja kwa kasi sana. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema bora kukosa mali kuliko kukosa akili na hekima ya kujitambua. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani afu watu wanamtukana Paula wakati amerithi. Yakaja akasema kama hajielewi huyo fyonza. Kwa sababu kwamba alafu msichana alifunga mdomo kwamba alafu mchana alifunga mdomo koma mie. Yakaja akasema Allah mwenyewe ndo anajua ipi sahihi ipi sio sahihi, sijaji mtu na kutakia Ramadhani Karim. Mwingine pia akaja akasema aisee, hapana hii jamani, kwa sababu kwamba anajua kujizaririsha huyu na chupi lake la buku hilo kama utumbo do. Mwingine pia akaja akasema wakati watu kama hawa wana mchango mdogo sana kwa taifa hili la Tanzania. Hizo ni baadhi jamani ya comment za watu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.